Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris ametua barani Afrika na ziara yake ya wiki moja barani Afrika imeanzia nchini Ghana. Sasa kuna good news ambayo imekuja kufuatia ziara hii ya makamu wa rais wa Marekani Bi Kamala Harris. Katika kuhakikisha kwamba anasapoti pia vipaji, Bi Kamala Harris ameandaa playlist kupitia mtandao wa kusambaza muziki wa Spotify, na katika playlist hiyo ameweka nyimbo 25 ambazo yeye amezipenda sana mpaka sasa. Yes, amefanya hivyo kwa ajili ya kumotivate vijana wasijihisi bwana kwamba watu hawasikilizi. As you know, ukifika sehemu ukiwa mgeni unaambiwa kuna tamaduni hizi, kuna wasanii hawa, lakini pia wewe mwenyewe unawasikiliza, unajua kwamba huyu msanii mkali na unachagua ngoma zako ambazo unazipenda, kama vile ambavyo anafanya Obama kila mwisho wa mwaka. Sasa kwa upande wa Bi Kamala Harris, yeye amekuja na hii playlist ya nyimbo 25 ambazo anazikubali sana kutokea barani Afrika kwenye nchi ambazo amezitembelea au anaenda kuzitembelea. Bi Kamala Harris azatoji yuko barani Afrika na atatembelea nchi ya Ghana ambapo tayari ameshafika, lakini pia atafika hapa nchini Tanzania, lakini pia Zambia atafika pia. So hatoishia huko huko, so atafika na huko pia. Sasa kupitia orodha hiyo kuna wasanii kutoka nchini Tanzania wametajwa pia huko. Hatuko kinyonge zaidi katika orodha ya nyimbo 25 wasanii wa Tanzania wapo wa kutosha. Sasa kupitia hii trending ya Rick Media nipo hapa kukujuza orodha ya hao wasanii ambao wametajwa na makamu wa rais wa Marekani Bi Kamala Harris. Nianze kabisa kutokana na orodha ambayo ameweka katika namba kuanzia namba 1 mpaka namba 25. Kwa upande wa Tanzania, mtu ambaye ameshika namba ya juu ni Harmonize kupitia ngoma yake na kwenda kwa jina la SingelAgain ambayo leo hii imetoka video yake. So Harmonize amepita pale juu akiwa msanii wa kwanza kuteuliwa au kutajwa na makamu wa rais wa Marekani anayefahamika kwa jina Bi Kamala Harris. Na ngoma ambayo inafuata kutoka Tanzania ambayo imepita ni ngoma ya kwake Jux akiwa ameshirikisha Marioo, Papi Cooper pamoja na Tony Dudo. Ngoma inaitwa Nice kwenye mabano Kiss. Namba 12 ni Zuchu kupitia ngoma yake ya Utaniuwa, lakini pia namba 14 ni Ali Kiba kupitia ngoma yake ya Mahaba. Namba 15 ni Jay Melody kupitia ngoma yake ya Sawa. Namba 16 ni Mbosso kupitia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina Shetani akiwa ameshirikisha marehemu Costa Titch pamoja na Alpha Kati. Lakini pia hajaishia hapo, namba 18 ni Platform akiwa na Marioo. Yes, ngoma hii inakwenda kwa jina la Fa. Namba 19 ni Darassa featuring BN, ngoma inaitwa Nobody. Namba nyingine ambayo imeshikiliwa ni Marioo kupitia ngoma na Aba, hii inaitwa Lonely ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya The Kid You Know. Sasa hiyo ndio orodha ambayo ameitoa kwa upande wa Bi Kamala Harris. Nataka nikutajia sasa orodha kwa ujumla kuanzia namba 1 mpaka namba 25 ambayo ameiweka hapa. Namba 1 imeshikilia All My Cousins Act as Fool. Umeelewa? Namba 2 ni Moses Samne kupitia ngoma yake inaitwa Me in 20 Years. Namba 3 imeshikwa na Tinie kupitia ngoma yake na kwenda kwa jina Plate Mind. Namba 4 ni Amaarae kupitia ngoma yake ya Reckless and Sweet. Namba 5 ni Hellman Should kupitia ngoma inaitwa Kumbaya. Namba 6 ni Molly kupitia ngoma inaitwa Ghana Bop. Namba 7 ni Ria Boss, ngoma inaitwa Call Up. Namba 8 Harmonize kupitia ngoma ya SingelAgain. Namba 9 Chile One Mr Zambia, ngoma inaitwa I Love You. Namba 10 ni Black Sherif, ngoma inaitwa Kwaku the Traveler. Namba 11 ni Jux featuring Marioo, Papi Cooper, Tony Dudo, ngoma inaitwa Nice Kiss. Namba 12 ni Zuchu, ngoma inakwenda kwa jina la Utaniuwa. Namba 13 ni Yomap, ngoma inaitwa Away. Namba 14 ni Ali Kiba, ngoma inaitwa Mahaba. Namba 15 Jay Melody, ngoma inaitwa Sawa. Namba 16 ni Mbosso featuring Costa Titch, ngoma inaitwa Shetani. Namba 17 ni Sarkodie featuring Black Sherif, ngoma inaitwa Countryside. Namba 18 ni Platform akiwa na Marioo, ngoma inaitwa 4. Namba 19 ni Darassa featuring BN Nobody. Namba 20 ni Chief 187 and Black, ngoma inaitwa Nobody. Namba 21 ni Kuami Eugene featuring Rotimi, ngoma inaitwa Cryptocurrency. Namba 22 Jamaa anaitwa Cool Gay Pro, ngoma inaitwa Cherry.
Sheri. Namba 23 ngoma inaitwa Mari ya kwake Marioo akiwa na Aba, ngoma inaitwa Lonely. Namba 24 ni Mensa, ngoma inaitwa Fanti Love Song. Namba 25 ni Baba J, ngoma inaitwa Lumumba. So orodha ipo kama hivyo ambayo imetajwa na makamu wa rais wa Marekani anayefahamika kwa jina la Harris, Kamala Harris. So orodha ipo kama hivyo, wasanii kibao wametajwa hapo kutoka Tanzania. Unaweza kuona kama muziki wetu unafanya vizuri sana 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 sana. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona mtu anafika sehemu na ku acknowledge kile ambacho wasanii wanakifanya kwenye ulimwengu wa sanaa. As you know, ulimwengu wa burudani haswa muziki, filamu na vitu vingine pia vimekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kupush nchi. Yes, kwa sababu msanii anapofanya vizuri anakuwa anaiwakilisha nchi, na obvious entertainment ni kitu ambacho kinafanya watu wapendwe bila kujua umetoka wapi. Mfano ukisikiliza ngoma unakuta ngoma uielewi hata imeimbwa lugha gani, lakini unaweza ukaipenda. Hauelewi kinachoimbwa lakini ngoma unaipenda, melody na vitu vingine. So wanasema wenyewe music ni universal language, na hiyo universal language inatuingiza hapa katika orodha ya ngoma 25 za makamu wa rais wa nchini Marekani Bi Kamala Harris. Nataka nipite kwenye baadhi ya comment za watu ambao wao wanasema bwana, kama unavyofahamu binadamu hatuishi maneno. Binadamu hatuishi maneno. Kati ya vitu ambavyo walivyovitaja hapo, watu wanasema kwamba kwa nini kwa upande wa Diamond hajatajwa? Mashabiki sasa, mashabiki kama unavyojua. Huyu anaitwa Vale amepita amecomment, Mwambino kwake ni kutuma machawa kumvamia jeshi kisha mwisho anauza ili amkomoe. Umeelewa bwana? Mwingine anaitwa Sara amepita amecomment hapa, breaking news hii ni amazing sana. Mwingine amepita anaitwa Donka Itaba amepita amecomment, hizo ni mbinu tu za kisiasa, kisa huyu Kamala anakuja Bongo hata hazijui na wala hao wasanii hawajui, ila kama ilivyo siasa zina vitu vingi, lazima ujue namna ya kuziteka hisia za watu. Hii playlist imeandaliwa na wizara alafu wakamtumia yeye akaiposti. Naelewa bana. Bwana anasema kwamba ni swala tu la kisiasa hili. Aitwa Yobo amepita amecomment hapa, kwa nini Sanka Tumele Tumele hayupo jamani? Mashabiki ni wengi sana. Huyo amepita mwingine amejua kwamba kama Harmonize anataka collab na Chris Brown, huu ni upepo sahihi. So anaona kwamba ikitokea kwamba Harmonize anataka hiyo opportunity na kufanya collab na Chris Brown ni wakati sahihi, kwa sababu makamu wa rais ameshamverify pale juu na akamweka on top. So ndio hivyo bana, drop comment yako hapa chini. Unadhani kwa nini wasanii wengine pia wamemiss katika orodha hii? Kuna wasanii ambao wanafanya poa, lakini ukiangalia hapa kwa wasanii wa kike ameingia msanii mmoja tu, Zuchu. Kwa nini wengine imekuwa ni ngumu kuingia? Unadhani ni kitu gani ambacho wanakikosa? Japokuwa orodha hii haifanyi ku wasanii wengine kwamba sio bora, lakini akikuverify makamu wa rais wa Marekani basi ni hatua kubwa sana kwa wasanii. Obvious, hongera sana kwa wasanii wote ambao wanaendelea kupush muziki wa Bongo Flava uvuke mbali, uende mbali zaidi. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.